Mtazamaji wa AVMedia, na hapa niko na one of my best singer in Tanzania. I'm talking about Kayumba right here. Inakuwaje bro?
Bwana poa mzee wangu kama kawa.
Kama kaa.
Yeah, fresh.
Kwenye bio yako ya Instagram umeandika pale Big Bino. Hii Big Bino inamaanisha nini?
Big Bino ni swags, ni jina tu, ni jina. Mimi nilikuwa najiita Chus Bino, so nimetoa ile Chus nimeweka Big, so imekuwa Big Bino. Ni jina ambalo kuna mtu alinipa, Mafia, producer wangu alinipa kwa sababu siku nimemuuliza kwa nini umeniita Big Bino, akaniambia ni jina ambalo kwanza ni upo muda mrefu katika game, unafanya vizuri, lakini pia ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa kila siku, natamani kukua. So Big Bino kama linakufuata, sisi pia tukiwa tunakuita Big, yani inakuwa ni vizuri zaidi. So nipo hivyo tu.
Watu wanalileti jina lako na jina la Conboi. Conboi naye anajiita hivyo Kanbino. Hilo jina linalileti kwamba umemuiga mshikaji au inakuwaje?
Ano, mi Chus Bino nalo muda mrefu sana, ila kwa sababu tu nimeweka hiyo Big Bino labda ndo ikawa namna gani, lakini ni tofauti kabisa. Yeah, so mimi ni Big Bino, yule ni Con Bino, vitu viwili tofauti.
Kwenye ni washikaji kabisa.
Hatuna ushikaji wa hivyo. Hatuna ushikaji wa hivyo. Sema labda ni mshikaji wangu tunaongea tunapiga story, hapana. Ila ni mtu ambaye namjua kwa sababu anafanya vizuri katika game. Yeah, namsikiliza pia.
You wish one day kuja kufanya naye kazi?
Ikitokea tunafanya kwa sababu ni msanii mzuri na anafanya vizuri na nafasi nzuri, so ikitokea tunafanya. Mimi ni shabiki wa kila msanii ambaye anafanya vizuri. Ndio kitu ambacho nipo nacho katika moyo wangu. So wewe ukifanya vizuri, hata wewe ukianza kuimba ukifanya vizuri, mimi ni shabiki yako kwa sababu mimi napenda sana muziki, nasikiza sana. Muda mwingi sana nipo maisha yangu, ni lifestyle yangu mimi ni muziki. Muda mwingi sana. Ndio maana hata umekuja hapo nikuta nipo studio. So ni mtu ambaye napenda muziki, napenda sana kusikiliza, napenda kusikiliza wasanii tofauti tofauti. Na napenda sana msanii ambaye anafanya vizuri. Na ukiniuliza wasanii ambao wanafanya vizuri, ambao nawapenda na wasikiza, nitakupa listi kubwa sana. Yeah.
Wote unawapenda na unawasikiliza.
Yeah.
Lakini mashabiki wengi wanatamani kujua Kayumba wanamuona muda mrefu huko kwenye game, unatembelea mpira mkali sana, mziki unakulipa, lakini wengi wanatamani kujua umeanza mziki mwaka gani?
Mimi watu wameweza kunifahamu 2015. Lakini muziki nimeanza miaka mitatu nyuma. 2015, miaka mitatu nyuma nimeanza hustle za muziki. Nimepitia sehemu nyingi, nimepitia kwa Mazuu, nishakuwa pale lebo. Mazuu pia ni babangu ambaye aliona mtu wa kwanza kuona kipaji changu na kunisupport. Nilipitia Mkubwa na Wanawe, nikapitia mashindano ya BSS, sasa hivi mpaka nilipofika hapa. So sehemu zote hizo tatu au nne ni sehemu ambazo zilimtengeneza Kayumba kwa sasa hivi. Yeah.
By the way, congratulations man, you are so hard. Na sisi tunaliona hili, tunakuona unavyopambana. Ulikuwa mkubwa na wanawe, wengine labda tulitegemea na wewe ungekuwepo kwenye Yamoto Band, lakini haukuwepo kwenye Yamoto Band. Shida ilikuwa nini hapo?
Mkubwa naye pale watu walikuwa na vipaji watu wengi sana. Yamoto Band ilikuwa ni kama kundi ambalo limetengenezwa tu, lakini yani mkusanyiko ndio unaitwa Mkubwa na Wanawe, lakini Yamoto Band ilikuwa ni kundi. Ni baadhi ya wasanii fulani ambao walitengwa kufanya, yani walichaguliwa kufanya mziki ule. So pale kulikuwa kuna watu wengi wanafanya mziki tofauti tofauti, ilikuwa ni mimi, nipo mimi, wasanii wengi, kuna kina Osama, kina nani, walikuwa ni wengi sana. Lakini pia hata kina Chege walikuwa wanakuja kule. Nilikuwa familia moja kubwa. Rayvanny pia ashakuwa kule. Wasanii wengi. Yankila kapitia kule, yani wengi, hadi Marioo ashakuja kule. So ni sehemu ambapo kulikuwa kuna vijana wenye vipaji vingi sana, vijana wenye talent wengi sana. So mimi kutokuwa Yamoto Band haikuwa izuii mimi kufanya vitu vyangu na ilikuwa inizuii mimi kupata nafasi yangu katika sehemu zingine. So uzuri mimi nilipata bahati kuperform na Yamoto katika show zao. Yani ulikuwa ukianza kuperform Yamoto, kabla hujaanza kuperform Yamoto, ilikuwa naanza mimi kuperform afu nakuja Yamoto. Lakini nilikuwa ninaimba copy kabla sijaachia kazi zangu. So ilienda hivyo mpaka nilipoenda katika mashindano na nikashinda hivyo, so ikawa hivyo. Yeah.
Umesema hadi Marioo mlikuwa naye ya na elimu kubwa na wanawe, lakini ulikuwa unaona kipindi kile Marioo mko naye mkubwa na wanawe na Marioo sasa hivi ulitegemea atakuja kuwa kama hivi?
Hata mimi wa sasa hivi sio mimi wa zamani. Yeah, kadri siku inavyozidi kuwa binadamu ana update kichwa chake, Ana update uwezo wake kadri siku. Ukiwa unaona wewe unakuwa upo vile vile tu, maisha yanaenda upo vile vile, haupo sawa, bidi ujiangalie mara mbili mara tatu. Lakini pia hata maadui, ukiona kila siku au una maadui, bidi pia ujiangalie. So kila step moja unayopiga lazima kutakuwa na adui 20 wameongezeka. So mimi naamini katika hilo. Kwa tofauti na zamani na sasa hivi watu wengi wamebadilika. Yeah. Hata Rayvanny unamwona sio na Rayvanny yule ambaye alikuwa mkubwa na nawe ambaye tulikuwa naye. Yeah.
Umesema kila unapopiga step moja maadui wanaongezeka, wanazidi kuwa wengi. Je, kuna wana fulani ulikuwa nao baada ya kuona unaendesha mpira BMW moja kali sana, wameondoka au wamezinguana nao, wamegeuka kuwa maadui zako?
Mimi naamini katika kila step lazima kuna watu wapunguze. Na kupunguza mtu sio wewe utaki. Yani ni mazingira yenyewe yanakulazimisha hivyo. Lakini pia kila mtu ana mchango kwako, hilo pia ulijue. Kila mtu yupo ana mchango wake kwako, inabidi umrespect. Mimi na respect kila mtu ambaye ana mchango katika muziki wangu. Na mimi sina tatizo na mtu yoyote. Na huwezi kusikia Kayumba ana tatizo na mtu yoyote. Wa nyuma ambao nilikuwa nao mpaka sasa hivi nilikuwa nao, kwa sababu nina respect na najua na kila mtu ana nafasi yake na kila mtu nimpe heshima yake design gani. So nimezungumza kwamba kila unapiga step kuna maadui wanaongezeka, kwa sababu of course hamna binadamu ambaye hana maadui na hamna mtu ambaye apendi kufanikiwa. Kila unapofanikiwa lazima kuna watu unaongeza wazuri na wabaya pia. So ipo hivyo. Na ipo katika maisha hata wewe pia. Ukitoka hapo ukipiga step nyingine, kuna watu utaonana wengine wapya ambao watakao kukuza, kuna wengine pia watataka kudidimiza, kuna wengine watakuwa na chuki, wengine watakupenda hivyo. Kwa hiyo kila kitu kina step yake na watu wake. Yeah.
Watu wana mtaani wanatoa komenti zao, sasa hivi hawakuiti Kayumba tena, wanakuita Baba Krish.
Baba Krishi.
Unaitwa Baba Krish mzee wangu.
Krishi ndo nani?
Krish si mtoto wa Uwoya?
Unaona mimi na deserve kwa Baba Krishi?
Wana sa mtaani ndo wanakuita Baba Krish.
Hapana. Yule ana baba yake na ana mama yake, so nafikiri mimi si deserve, na lakini pia inaweza ikawezekana pia.
Inaweza ikawezekana. Wana wanasema wewe na Uwoya mnatoka kimahusiano.
Hizo stories za nyuma sana. Bado zipo tu, bado nazo tu mzee wangu hizo.
Bado zipo, wana wanazitoa bado, wanasema yani bado mko very closer.
Hapana, hatupo karibu sasa hivi.
So umesha move on.
Mimi hamna cha kumove on, yule alikuwa ni mwanangu tu.
Kwa bado mna chat nini, mnapigana simu.
Tunawasiliana.
Mara mwisho kuongea naye lini?
Sasa nikikwambia mara mwisho tumeongea, nitabidi sana nikwambie kila mtu ambaye nipo kwenye simu yangu nikwambie eti mara mwisho kuwasiliana naye lini, lakini tunawasiliana. Yeah.
Na kurudisha mpaka November 9 last year, uliposti picha moja kali sana. By the way, we break the internet. We break down the internet. Baada ya kuposti picha moja umevaa wigi. Ile idea ilikuja vipi ya kuvaa wigi?
Nilikuwa nina launch, nilikuwa ninatambulisha EP yangu ya Sweet Pen, nakumbuka. EP yangu inaitwa Sweet Pen, ina nyimbo kama 6 hivi. Lakini pia ni EP ambayo inazungumzia mapenzi ya maumivu na mapenzi ya raha. So nilijifikiria kitu gani ambacho ninaweza nikawabeba wanawake ambao wanaumizwa katika mapenzi. Ndio nikaona nivae wigi. So nilifikiria vitu vingi, masketi manini, nikaona kama masketi manini inakuwa kama haipo sahihi zaidi. So nikaona nivae wigi kwa sababu hata wigi tunaona mastylish wakubwa wanavaa wanaume, so nikaona nivae. Lakini mapokeo yake yalikuwa ni makubwa sana na negative sana. Watu wengi walikuwa negative na watu wengi hawakupenda. Lakini pia wale ambao walielewa walielewa.
Yeah.
Na inakuletea pressure kiasi gani? Kwa mfano kama hivyo umeposti picha kama hiyo, we unatambulisha EP yako, lakini watu pale wanashuka kwenye comment wanaongea wenyewe maoni yao wanavyoona juu yako. Wewe ile waga inakukata, na ikikukata waga unafanyaje? Yani ukiona huyu jamaa ananitoa kwenye mood kabisa.
Au unajua unapofanya kitu fulani ambacho tofauti na watu walichokuzoea, kutakuwa kunakuja vitu hivyo viwili, watu wa support au watu wa kuseme. So vitu viwili vyote unatakiwa uviweke katika mindset yako kwamba vitakuja, yani vitatokea. Mimi nilivyopost nilipata comment nyingi za negative, lakini sikujali kwa sababu nilijua kabisa watu hawajamzoea Kayumba yule, so lazima vitu hivyo viwepo. Yeah.
EP yako uliangalia majina yote ukaona jina zuri ni Sweet Pen.
Yeah.
Inamaanisha nini kwenye EP yako? Ngoma ziko 6 by the way, congratulations, ngoma ni kali sana zile. Na zizimika sana. Lakini kwa nini Sweet Pen? Ulishindwa kuangalia hata jina jingine hapo?
Ukisikiliza Sweet Pain ni nyimbo, unasikiliza nyimbo za, kuna nyimbo za maumivu na nyimbo za kuenjoy. So nikaona ni nyimbo gani, ni jina gani ambalo linaweza likabeba nyimbo zote hizo mbili, nikaona Sweet Pain, so kuna maumivu na kitu kizuri. Yaani hivyo ndo maana yake.
Hongera kwa ubunifu.
Asante sana mzee.
Na kurudisha Mei 30. Uliposti picha moja huko na bwana Rayvanny Vanny Boy Chui, Next Level President.
Rayvanny ni mtu ambaye tunaongea vizuri, tunawasiliana vizuri na tuna mipango mikubwa ya kufanya kazi mimi na yeye. So tupo katika hiyo mipango. Nafikiri ikishakamilika mtaiona project. Yeah.
Au pengine ndo unasainiwa Next Level.
Ya, mimi hilo sijaongea, ila tuna mipango mikubwa.
Watu inabidi waelewe tu na mipango mikubwa.
Tuna mipango mikubwa sana ya kikazi mimi na Rayvanny. Yeah.
By the way, watu walikuwa na comment tofauti sana kati yako wewe na Wasafi. Lakini hilo ulikuja kuliondoa baada ya kuonekana kwenye stage moja na Mbosso Khan pale Havoc. Alikupandisha pale kwenye stage na watu walikuwa crazy baada ya kukuona nini. Na clip zikaenda mitandaoni sana, wakasema ya kumbe Kayumba hana matatizo na WCB. Kweli ulikuwa na shida na WCB au uongozi wao?
Hapana, sijakuwa na shida na WCB. Mimi sina shida na mtu yoyote. Sina shida na lebo yoyote. Ndio maana nakwambia katika wasanii ambao wanaweza wakafanya chochote na wanaweza wakaonana mtu yoyote ni mimi, kwa sababu sina shida na mtu yoyote. Kaka zangu wanapenda ninachokifanya, wananisupport. Nashukuru Mwenyezi Mungu napata support kote. Kwa hiyo sina shida na mtu yoyote. Yeah.
By the way, katika watu ambao wametoka Yamoto Band ambao nakuona nao mara nyingi sana mna roll pamoja ni Mbosso Khan. Kwa nini Mbosso Khan na sio wengine?
Kwa sababu ndo tunapata nafasi sana kuongea. Lakini pia tunakubaliana, lakini pia wasanii wengine ambao wapo Yamoto Band sio kwamba hatuwasiliani, tunawasiliana ila sio kiukaribu sana. Yeah, lakini kama Beka Flavour tunakaa wote Tabata. So ni mtu ambaye tunaonana naye sana pia. Yeah.
Je, Mbosso ni mtu aina gani ambaye hamjui akiwa na, yani kwa mfano mtu hamjui anataka kutamani kujua Mbosso ni mtu aina gani? Inaonekana mpaka mara kwa mara unakuwa naye pamoja tofauti na watu wengine. Yaani anakuwa ni mtu aina gani ukiwa naye pamoja?
Yeah, ni mshikaji mwana. Unajua nikizungumzia mwana ni mwana, mtu ambaye anaweza akakushauri, akakwambia hiki uongo, fanya hivi. Pia anaweza akapokea ushauri wangu akamwambia hivyo hapana, fanya hivi. So ni mshikaji ambaye anakusikiliza, lakini pia we pia unamsikiliza, unaona kabisa anachokiongea ni kina maana na kina mata. Yeah, ni mwana ambaye charming hivyo, anapenda story nini. Yeah.
Unahisi katika wasanii wote waliotoka Yamoto Band, Mbosso ndo ana kipaji kikubwa kuzidi wenzake?
Hapana. Wote wana vipaji. Yeah, wote wana vipaji. Aslay ana kipaji, Enoch Bella ana kipaji. Na ndio maana majina yao wanajulikana. Ingekuwa ana kipaji asingefika pale. Ana kipaji na nafasi yake.
Lakini hawa maintain, hatuwaoni wakihit wakitoa back to back kama Mbosso. Mbosso akiachia bang lina hit tofauti na wengine. Shida iko wapi hapo?
Kufanya hit ni maamuzi. Maamuzi, lakini pia huwezi jua mtu na mikataba gani. So vitu vingine labda vinamkaba katika kutoa project. So ipo hivyo. Yeah.
Ngoma yako ya Away is brand new records. Kali sana hiyo.
Asante sana.
Hongera sana, watu wanaruka nayo sana.
Asante sana.
Uliwaza nini kuja na hii mapiano fulani hivi imeingia humu ndani? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa studio ukasema mzee, hii beat nataka niondoke nayo hii?
Kiukweli mimi sikuwaza chochote. Sikuwahi kufikiria kama nitafanya piano. Ukweli. Lakini nimshukuru sana producer wangu Mafia, ni producer ambaye alikuwa anafikiria sana katika kufanya mziki tofauti tofauti sana. Yeye anaamini sana katika umo. So aliniletaga beat. Nilivyosikiliza mimi nilikataaga, nikamwambia hii beat hapana. Haina kitu. Kwa yeye akubadilisha beat. Akaja nao tena mara pili, mara tatu, mara nne, mpaka akanikaa nikaanza kutafuta melody na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye anafikiria sana katika kubadilika. Mimi sikuwaza kama nitafanya piano kiukweli. So heshima ziende kwa Mafia.
Mzee, hongera sana.
Asante sana.
Kayumba, cha mwisho cha kuwashauri mashabiki zako wanaokuangalia, wanakupenda since 2015 mpaka hivi leo, waelekeze vitu vingi sana vijana ambao wanakufuatilia, kwa sababu wengine wanafikiria vitu hivi vinakuja kirahisi. Hii BMW wanafikiria kama tu umeenda sehemu hivi mzee ukaichukua, kumbe mzee umeipambania sana.
Mimi niseme tu amini katika kile ambacho nakifanya, mpende Mungu, fight kwa nguvu zaidi. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, na hakuna ambaye amezaliwa amefanikiwa. Kila mtu amepambania mafanikio yake. So kama wewe ni msanii, upo mtaani, unafanya mziki, amini katika kile ambacho unakifanya na utafanikiwa. Tumeachia ngoma inaitwa Away. Inapatikana katika kila platform. Sasa hivi ukiingia Deezer, sijui Spotify, ukiingia Apple Music, ukiingia Boomplay, yani kote. So ukibonyeza kwenye link yangu ambayo ipo katika Instagram inakupa option pale uende wapi usikilize Away. So ni ngoma ambalo nafanya vizuri sasa hivi mtaani, nashukuru watu wamelipokea vizuri na napata maklipu mengi mpaka wanafunzi na nini mengine nashindwa kuposti. So enjoy good music Away. Ciao.
Asante sana kwa muda wako bro.
Pamoja sana.
Poa poa.